여러분 안녕하세요. 네, 저는 한국에서 온 새로남 기독학교 교장입니다. 조성희입니다.
Hello, I'm from Korea. My name is Sung Hee Jo, and I'm the principal of Saeronam Christian School in Korea.
새로남 기독학교는 위로는 하나님을 믿고 또 땅에서는 모든 사람들을 사랑하라는 하나님의 가르침을 공부하고 또 실천하는 그런 교육을 실시하는 곳입니다.
We, Saeronam Christian School, serves God to the sky, and in this land, we serve people. That's how we teach our students, and that's what we do at our school.
우리는 컴패션이 이곳을 위해서 특별히 이곳에 자라나는 어린이들을 위해서 교육하고 또 지도하고 치료하고 회복시킨다는 이야기를 잘 알고 있습니다.
We heard that Compassion has this special program for children, and we want to be one part of that. That's why we're here.
그 사랑을 실천하는 것을 우리 학생들이 직접 와서 경험하고 그리고 섬기고 나누고 또 이곳에 있는 어린이들 그리고 또 여러분을 만나면서 우리가 더 큰 사랑을 배우기를 원합니다.
This is a good opportunity for our students to give God's love and share His love and experience more love from God.
그래서 우리는 올해는 이제 새로남 컴패션과 함께하는 새로남 Give Love라는 바자회를 통해서 우리가 물건도 팔고 우리가 잘할 수 있는 여러 가지들을 이제 사람들에게 소개하고 이곳을 위한 모금을 지금 한국에서 진행하고 있습니다.
We are planning to have this fundraising in fall in Korea to construct this building. So we will sell our items and donations. Yeah, that's what we are planning to do.
Kwa majina naitwa Mary Mwabukusi, nafanya na shirika la Compassion International Tanzania. Tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa tukihudumia vijana na watoto. Kama shirika tunafanya na mikoa zaidi ya 20 ya Tanzania na tumekuwa tukifanya huduma za aina hii. Lakini kwa hapa Maili Sita, hili kanisa limekuwa lina eneo lakini nguvu yao ni ndogo kuweza kukamilisha vitu ambavyo wanavihitaji kwa ajili ya kuweza kuwafikia watoto. Kwa ili kuweza kufikia vigezo vile vinavyohitajika, ndio na sisi tumeweza kulishika mkono kanisa ili liweze kufanya kile linalotakiwa kufanya kama kanisa kwenye jamii. Msaada ambayo imetolewa ni zaidi ya shilingi milioni 100 ambayo itasaidia ujenzi wa madarasa 5 na ofisi zitakazotumika kwa ajili ya watendakazi ambao wanahudumia watoto. Huduma ya watoto tunayoifanya kupitia kanisa, kanisa linamshika mkono serikali katika maeneo ambayo serikali haifanyi. Kwa hiyo ni katika kuunga mkono serikali, kanisa huwa linajihusisha na kuwafikia watoto walio katika uhitaji au katika maisha magumu, kuhakikisha kwamba wanapata huduma za afya, wanapata huduma za kijamii, kujuana na jamii, lakini kujihusisha na kukuza vipaji mbalimbali vya watoto kama michezo na hata kukuza namna ya maadili, tabia ya kimaadili ambazo unakuta wakati mwingine katika mitaala yetu ya kawaida huwa hatuna.
Semu Bukuku, mimi ndiye mchungaji kiongozi wa kanisa la Maili Sita Elishadai, na tuna kituo kwa ajili ya kuwasaidia watoto wenye mahitaji kutoka mitaani. Kwa hiyo tuna watoto na tulikuwa na upungufu wa madarasa. Kwa hiyo kwa muda mrefu tumekuwa tukitumia madarasa ya shule ya msingi Njoro, lakini tumekuwa tukimwomba Mungu na kwa kushirikiana na viongozi wetu wa taifa wa Compassion tuliomba kujengewa madarasa. Kwa hiyo Mungu alitusaidia tukapata kiwanja hiki, tumekinunua kama kanisa. Baada ya kununua tukawa tunahitaji sasa msaada wa kusaidiwa ili tuweze kuyajenga madarasa. Kwa kupitia Compassion, viongozi wetu wa taifa wametusaidia kuwapata hawa watumishi wa Mungu wafadhili kutoka Korea. Kwa hiyo ndio maana wamekuja leo, wako hapa Na tunawashukuru sana kwa ajili ya moyo wao wa kujitoa. Wametufadhili fedha, lakini pamoja wamekuja kuonyesha nguvu, kutia nguvu kwenye kazi ambayo wameitolea fedha. Kwa hiyo tunawapongeza sana watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana kwa ajili ya kuisaidia jamii ambayo wazazi wao hawana uwezo wa kuwapeleka shule. Kwa hiyo kwa kujenga ya madarasa tutawasaidia watoto waweze kufikia yale malengo walionayo katika maisha yao. Hali sio nzuri sana katika eneo hili. Kuna watu wahitaji wengi. Wengine wanakaa na babu zao, wazazi wao walishafariki, lakini na wengine wanaishi kwenye umaskini mkubwa. Kwa hiyo baada ya kuja hii Compassion na kutufadhili na kutusaidia, wale watoto wanaweza kupata chakula. Jumamosi wanakula, wanapata madarasa, wanajifunza elimu ambayo inaweza kuwasaidia na kukaa na jamii ili waweze kutulia. Changamoto ambayo inajitokeza ni hawa watoto wengi hawana wazazi. Wengine wanaishi na babu zao, lakini na wengine wanaishi na wazazi, lakini wazazi wao ambao hawana uwezo kabisa, wako katika hali ya uhitaji. Kwa hiyo kukaa nao pamoja, na kwa Mungu ametujalia kuna watoto wengi ambao wamesaidika tangu hiki kituo kimeanza mwaka ule, mwaka wa 2004. Kwa hiyo kuna watoto kama 287 ambao wamehitimu vyuo vikuu na hivi vyuo vya ufundi. Kwa hiyo kuna wengine tayari wameshajiajiri kazi na wengine wameanza biashara, lakini kuna watu ambao tayari wanafanya kazi zao. Ushauri wangu ni kwamba tunawaomba watu bado ni wahitaji. Tunao watoto wengi, hata hivi hapa tuna watoto 140, lakini wengi wako mitaani wanataka kuja, lakini ule uwezo wa kuwafadhili hao watu ni mdogo. Kwa hiyo tunahitaji neema ya Mungu. Kama kuna watu wengine wanaweza kujitokeza, wanaweza kuwasaidia. Na hasa tutakapokuwa tumemaliza haya madarasa, tutaongeza watu ambao wanaweza kusaidiwa. Sasa hivi tuna watoto 140 ambao tuko nao, kwa sababu madarasa tunayotumia ni ya shule ya msingi. Hiyo haija kwa kwetu hapa hatujakutana na hiyo changamoto, kwa sababu tunapomsajili mtoto tunafika nyumbani kuhakikisha mazingira anayokaa na taarifa zake. Kwa hiyo tunakuwa na taarifa za kutosha. Kwa hiyo hizo kwa kwetu kwenye kituo chetu hatuna hizo. Wale wote walioko hapa ni wahitaji.
Naitwa Amani Molel na ni mmoja kati ya watu waliofaidika kwenye hii huduma hii ya Compassion International. Ni project nzuri sana na ninamshukuru Mungu sana kwa kuwa mmoja kati ya watu ambao wamefanikiwa kupata faida na kuonja matunda ya Compassion. Mimi ni mmoja kati ya tunda la Compassion. Compassion imenisaidia kwenye vitu vingi, wamenisomesha. Hivi sasa nina diploma ya IT na diploma yangu nimechukulia Moku, Moshi Cooperative University hapa hapa Moshi. Na hapa kama unavyoona nyuma yangu ni msingi kwa ajili ya madarasa ambayo yanajengwa kwa ajili ya watoto. Ni moja ya faida ya Compassion kwa jamii iliyotuzunguka. Kwa vijana waliosaidiwa na Compassion, ninatoa wito kwao kurudi na kuwa mmoja kati ya kusaidia watoto. Kuna njia nyingi za kuwasaidia watoto, tunaweza tukafundisha, tukacheza nao, tukawasaidia kazi za ujenzi kama hivi na vingine vingi. Kwa hiyo niwakaribishe sana ndugu zangu na vijana wenzangu ambao tumesaidiwa na Compassion kwa ajili ya kuwainua wadogo zetu tena.
Kwa majina naitwa Ivoni Freeman Limo, ni mmoja wa wanafunzi wa kituo cha El Shaddai Student Center TZ 122. Nilijiunga mwaka 2006. Katika huduma hii ya mtoto nimejifunza vitu vingi. Tunalelewa kiroho na pia kimwili. Kiroho tunafundishwa maneno ya Mungu, kumtumaini Mungu na kumtegemea. Kimwili tunafundishwa ujasiriamali, condolences education na mengineo mengi.